Na viongozi wetu wa dini wameeleza kwamba hata Mungu aliwatambua sekta ya ujenzi. Lakini pangekuwepo na wanajeshi hapa, nao wangesema kwamba walitambulika kwa sababu huwa tunasema Mungu wa majeshi. Inawezekana na wengine nao wangezungumza, lakini nimeelewa message hii ni muhimu kwamba katika maendeleo kwa nchi yoyote inahitaji sekta hii ya ujenzi. Kwanza ni muhimu katika kukuza uchumi. Sekta hii inatoa mchango mkubwa kwenye pato la taifa katika nchi nyingi. Kwa mfano hapa Tanzania mwaka jana wa 2018 sekta ya ujenzi ilichangia kwa asilimia 13 kwenye pato la taifa, na hivyo kushika nafasi ya pili baada ya sekta ya kilimo iliyochangia kwa asilimia 28.2. Sekta ya ujenzi pia ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi na uzalishaji. Mathalani, nimeeleza kwamba mwaka jana sekta ya kilimo ndiyo iliongoza kuchangia pato la taifa na ndiyo sekta iliyoajiri Watanzania wengi takriban asilimia 66. Hata hivyo, ustawi na ukuaji wa sekta ya kilimo unategemea sekta ya ujenzi. Ili kuweza kulima, mtu unahitaji majembe, unahitaji plau, unahitaji matrekta, unahitaji magara ya kuhifadhi chakula na kadhalika. Haya yote yanatengenezwa kutoka kwenye sekta ya ujenzi. Na mnaweza mkaona ni kwa namna gani matunda ya sekta ya ujenzi ni muhimu katika kukuza sekta nyingine. Lakini mbali na mchango wake katika kukuza uchumi, sekta ya ujenzi ni muhimu katika kuboresha huduma za jamii na kusaidia uboreshaji wa maisha ya wananchi. Huduma kama vile elimu, afya na maji zinategemea sekta ya ujenzi. Zaidi ya hapo, sekta ya ujenzi ni miongoni mwa sekta zenye kutoa fursa za ajira. Mathalani, mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima hadi Tanga unatarajiwa kutoa ajira zipatazo 15,000. Mradi wa reli ya kisasa unatarajiwa kutoa zaidi ya ajira 10,000. Wakati mradi wa umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere unatarajiwa kutoa ajira zaidi ya 6,000. Na hizi ni ajira za moja kwa moja. Hii yote inadhihirisha umuhimu wa sekta ya ujenzi. Sijataja sekta zingine ambazo zinahitaji kutoa ajira ambapo sekta ya ujenzi ni muhimu. Napenda nitumie fursa hii kuwapongeza wadau wote wa sekta ya ujenzi nchini kwa mchango mkubwa mnaotoa katika kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Hongereni sana. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kwa kutambua umuhimu wa sekta ya ujenzi katika kuchangia maendeleo ya taifa, serikali yetu imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuhakikisha inailea na kuikuza na kuistawisha sekta hii ya ujenzi ambayo ni muhimu sana. Miongoni mwa hatua hizo ni kuanzisha bodi hizi tatu, yaani bodi ya wahandisi, Engineers Registration Board, bodi ya wakandarasi, Contractors Registration Board, na bodi ya wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi, Architect and Quantity Surveyors Registration Board. Mtakumbuka zamani ilikuwa ni bodi moja, nafikiri kupitia sheria namba 49. Na kwa hili Engineer Bundala alishiriki kikamilifu sana kuanzishwa kwa bodi hizi tatu. Majukumu ya bodi hizi tatu kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri ni kusajili, kuratibu, kusimamia, kutoa mafunzo na kuendeleza wataalamu na kampuni zinazoshughulikia masuala ya uhandisi, ukandarasi, Pamoja na ubunifu na ukadiriaji majenzi. Ninafurahi kuona kuwa kwa ujumla bodi hizi tatu zinajitahidi kutekeleza majukumu yake vizuri. Mwenyekiti wa bodi ya makandarasi Mama